Kwa mengi Yesu mwana wa Mungu. Asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante mwana wa Mungu. Hakuna kama wewe. Nisingelikuwa mahali hapa, ni wewe Yesu mwana wa Mungu, ni wewe Mungu ambaye mwanzilishi kwa huruma zako, neema yako Yesu mwana wa Mungu imenifanya nikaweza kusimama mahali hapa. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Inuliwe, pewe sifa na utukufu, kaweza kukurudia wewe mara zote. Hakuna Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano,
it's a Wednesday,
ni siku ya mafundisho.
a day of teachings.
Unapokuja siku kama hii, usije kama siku ya kawaida ya Jumatano iliyopita juzi.
When you come on such a day, don't come ordinarily, just like the previous Wednesday.
Mungu anafanya upya neno lake siku baada ya siku.
God makes it anew. His word, day by day.
Kwa hivyo tazamia upya,
So expect something new.
tazamia upya.
Expect something new.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuja hapa bure.
You didn't come here in vain.
Yeye ametoka nyumbani akiwa tayari amekamilishwa, amepewa neno la kutufaa.
You came from home being ready and being given a word that is beneficial.
Sisi tuwe na njaa, tuwe na ile njaa ya kusikiliza, ya kusikiliza, maana yale yote unayoyataka yako ndani ya yale mafundisho.
We need to have the hunger, have the hunger to listen, to listen, because everything you want is in the teachings.
Kwa hivyo uwe na ile njaa tu ya kusikiliza.
So have the hunger to listen.
Mungu akiona njaa yako unataka kusikia, anakutia nguvu ya kupokea kila neno ambalo linanenwa, linakuja kwako wewe, linakuja kwako wewe.
When God sees your hunger that you want to listen, He'll strengthen you to receive every word that is being spoken that comes to you. It comes to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata unaweza kudhani kwani ni mimi peke yangu
You can think, is it I only
nimeletwa kwa ajili ya hili neno?
that have been brought for this word?
Kumbe kila mtu anasikia vile vile.
So everyone hears all the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kunena yaliyo ndani ya nafsi za watu
Because the work of the Holy Spirit is to speak what is in people's soul so that they benefit, so that they can benefit.
ili wafaike, ili wafaike. Ananena kana kwamba
Because it speaks like
amekaa na wewe wakati unafanya maneno yako, ndio akaja nayo huku sasa.
they have stayed with you when you are doing your own things, so that's when they come.
Kumbe hata yeye hajui wewe umefanya nini.
But he doesn't know what you've done.
Mungu anampa kunena, Mungu anampa kunena, Mungu anampa kunena, na huo ni wokovu wako.
God makes him speak. God makes him utter. God makes him speak. And that's your salvation.
Pokea, maana yale ambayo anayanena yeye hakuja nayo yeye mwenyewe, alipewa na aliambiwa hivi, enenda ukawaambie watu wangu namna hii, enenda ukawaambie watu wangu namna hii, na waonye watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu namna hii.
Receive, because all that he speaks, he didn't come with them. He was given. And he was told this, go and tell my people this. Go and tell my people that. And warn them about this. And teach my people about that.
Akachukua hilo neno, amekuja nalo hapa.
And then he took the word and came with it here.
Anasikia kucheleweshwa, maana hapo ndani liko tayari, linataka kule kutoka nje.
He just feels being late because in him, it's ready. It wants to come out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana, hata wale ambao hawajafika.
So welcome so much. Even those who have not arrived, we are praying to the God of our founder to take away all hindrances on the road and give them a chance to come and listen.
Naomba Mungu wa mwanzilishi aondoe vizuizi barabarani, awape nafasi ya kuja kusikiliza, maana maneno haya si kwa ajili yetu sisi tulioko hapa tu, na hata hao ambao bado hawajafika bado, yanawahusu.
Because these words are not for us who are here, even for those who have not yet come. It concerns them.
Wafike kwa amani, tusikilize pamoja.
To come in peace, we listen together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii ni Jumatano, ni siku ya mafundisho, na bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So this is a Wednesday. It's a day of teaching. Without wasting time, I ask you to bow down your heads so that we give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana uliona Kristo Bwana njaa tulionayo jioni ya leo, ndio ukaweka hilo neno tayari kwa ajili ya mioyo yetu Bwana. Jalia kila mmoja uliyemkusanya, mpe kule kusikia, mjalie unyenyekevu Bwana wa kusikia, ili akaweze kusaidika kwa yale yote ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amekuja kwa ajili yake. Baba, ninakushukuru Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Linatembelea kila mtu.
And it will walk with you.
Kila mtu achukue kilicho chake.
Take what belongs to you and go with it.
Aende nacho. Na utaenda kufaika.
And you're going to benefit.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome the servant of God.
Unene na sisi.
You speak to us.
Huu ni wakati wako.
This is your time.
Utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi aliyokuajalia nalo jioni ya leo.
You tell us every word the God of our founder has enabled you with this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana.
Welcome.
Asante sana.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace?
Karibuni sana.
Welcome so much.
Mlio hapa, mlio nje kote mnaotusikiliza.
Those who are here and live streaming, welcome so much.
Mungu awabariki
May God bless you
kwa kuchukua wakati wenu
for taking your time
kukaa chini
to sit down
kusikiliza la Mungu.
to listen to the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umechagua fungu jema.
You have chosen a good portion.
Umechagua fungu jema
You've chosen a good fold
ambalo halitaondolewa kwenu.
that will not be taken away from you.
Kwa sababu ni jioni hii
Because it's an evening
ya mtu kupumzika, umetoka kazini, umetoka sokoni,
for one to relax here from the farm or anywhere else.
tena badala ya kupumzika
And instead of doing so,
tena umechukua nafasi ya kusema naenda kanisani.
you've taken your time to say you're coming to church.
Aliye nyumbani kwake huko ambaye yuko mbali na kanisa
Those who are so far away from the church,
amekaa chini, badala ya kupumzika
they have sat. Instead of resting,
amekaa chini asikilize
they have sat to listen on the internet.
kwa mtandao. Kule kusikiliza nako ni kazi,
Listening is also some work.
ni kazi nayo hiyo.
It's also a tedious work.
Waache lile, waache lile, wasikilize,
You leave everything and listen.
ni kazi nayo,
It's also some tedious work.
na si kazi rahisi.
It's not an easy thing.
Kukaa tu umetega sikio hivi,
Just being attentive, your neck will get tired, and your loin will get tired, your bosom will get tired.
shingo itachoka, kiuno kitachoka, kifua kitachoka. Ni kazi, na kazi hiyo mmeikubali.
It's also some work, but you have accepted it.
Mungu amwanzilishe awabariki sana.
May God of our founder bless you so much.
Kazi hiyo mmeikubali hiyo,
You have accepted that work.
na kama mmekubali kazi hiyo, mbona Mungu aache kuwabariki?
And if you have accepted it, why shouldn't God bless you?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo jioni njema, Mungu wetu ametulinda
Therefore, it's a good evening. Our God has secured us
tangu Jumatano mpaka ni Jumatano.
since Wednesday to another Wednesday again.
Sisi tulikuweko Jumapili sisi.
We were here on Sunday.
Wewe uliyekuweko Jumapili
So you were here on Sunday.
na wewe ambaye hukuweko lakini leo uko,
And for the one who was not around, but you are here today, welcome.
karibu. Kwa hivyo tumeletwa tukumbushane.
Therefore, we have been brought to remind each other.
Mungu wao mwanzilishi anatupenda.
The God of our founder loves us.
Ndio maana tutia nguvu kuja pamoja.
That's why he has strengthened us to come together.
Hachoki yeye.
He never tires.
Tachoka wewe lakini yeye hachoki.
You'll get tired, but he never does. He never tires.
Hachoki yeye. Anakutakia wewe na mimi mema.
He wants good for you and I,
Na si wema wa duniani tu,
not the goodness of the world, but the kingdom of heaven.
ufalme wa mbinguni. Ndio duniani tuko kwa mtihani kama nilivyokuambia.
So we are having an exam on earth.
Tuko kwa mtihani.
We are just having an exam.
Aliumba mema na mabaya,
He created good and evil,
vizuri na visivyo vizuri,
good and not good.
lakini akasema chagua.
But all the same, he said, choose.
Ndio wewe unayechagua kumfuata Mungu
So you who chose to follow God in the Lord Jesus,
katika Bwana Yesu, Kuacha starehe za duniani,
To take away all pleasures,
umechagua fungu jema.
you've chosen a good portion.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekwambia saa kama hizi ukienda kwa mikahawa hapa njiani na kwa klabu, utaona wazee wamekaa kwa mwavuli,
That's why I've told you such a time. When you go to cafes here and there on the way, you see elders seated under an umbrella
ingawa wanaonja kidogo na kunywa chai na kufanya nini,
who are taking tea or coffee here and there, so that at 7 o'clock they should go home.
ndio saa 1 waende nyumbani. Lakini wewe umeacha starehe hizo, umekuja kusikiliza la Mungu.
But you've taken away all leisures, you've come to listen to the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Una baraka nyingi.
You have lots of blessings.
Una baraka nyingi maana umechagua fungu jema.
You have lots of blessings because you've chosen a good portion.
Kwa sababu umechagua fungu jema.
Because you've chosen a good portion.
Kwa hivyo
Therefore,
Mungu wetu asiye na upendeleo,
our God is not respect of persons.
kufikia wema wa Mungu ni imani yako.
To get to the goodness of God, it's your faith.
Kufikia baraka za Mungu ni imani yako.
It's faith that enables you to get to blessings.
Kufikia amani ya Mungu ni imani yako.
To attain God's peace, it's your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani yako
Your faith,
utafikia wema wa Mungu.
you're going to attain the goodness of God.
Yeye hana upendeleo yeye.
He's not respect of persons.
Na mjue tuko vitani na mwovu shetani.
You should know we are at war with the devil.
Hata kuacha wewe ufikie uzima tu rahisi tu hivi.
He'll not let you to get to goodness just like that.
Hata rahisi tu kama kuchukua chukua upeleke.
Just taking it away like that, no.
Lazima mshindani yuko ni shetani.
You have to wrestle with the devil.
Yeye hata kuruhusu ufikie wema wa Mungu kwa njia ya rahisi.
He'll not allow you to get to the goodness of God easily.
Ndio mpaka uvae ngao ya imani.
So you have to have the shield of faith.
Ngao ya imani uivae
The shield of faith, you have to put it on.
ndio ufikie wema wa Mungu.
That's why you'll attain the goodness of God.
Anapokuona wadai wema wa Mungu,
When he sees that you want the goodness of God,
una dhiki lakini wamwendea Mungu,
you have tribulations, but you're going to God.
shetani naye huinua vita.
The devil springs up wars so that he can silence you, so that you don't go on calling, so that you don't pray anymore, so that you don't serve anymore.
Lengo akunyamazishe, lengo usiendelee kuita, lengo usiendelee kuomba, lengo usiendelee kutumika. Anapokuona tu umekusudia, shetani anapokuona tu umekusudia,
When he sees you are determined, when the devil sees you're determined,
una njaa ya kufikia wema wa Mungu, anainua vita.
you have the hunger to attain the goodness of God, he'll spring up wars.
Utaona analeta changamoto nyingi,
He'll bring so many challenges.
atazileta changamoto nyingi sana.
A lot of challenges will come so that you don't go on.
Lengo usiendelee, usiendelee kutafuta, usiendelee kumtumaini, usiendelee kumuita.
You don't go on seeking. You don't go being determined. You should not continue calling him.
Lakini unapokazana na unapokazana na unapokazana na unapokazana kupingana na pingamizi zake shetani,
But when you're determined, and you're determined, and being determined, and being determined, despite all the challenges of the devil, you'll attain to see the Lord Jesus.
utafikia kumuona Bwana Yesu. Wengi hamtaki changamoto.
So many of you don't want challenges.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtaki changamoto.
You don't want challenges.
Umetubu dhambi yako ile, basi vije rahisi.
You have confessed and you want an easy way out.
Hapana.
That's not it.
Changamoto ziko.
Challenges are there
Natoka kwa shetani.
from the devil because he is our enemy.
Maana huyo ndio mpinzani wetu. Tusomee Marko 10:48 uteremke hapo chini.
Read for us Mark chapter 10.
Changamoto ziko, huwa zinakutaka wewe ukate tamaa, usiendelee kuita, usiendelee kutafuta, usiendelee kutamani wema wa Mungu.
Challenges are there. They want you to despair. You don't go on calling. You don't go on seeking. You don't go on wanting the goodness of God.
Umekusudia kupona kwa imani, atainua changamoto nyingi,
You are determined to be healed by faith. He'll spring out a lot of challenges.
ataleta kitu kufanana kama hakitaondoka.
He'll bring something that will seem not to be going away.
Lakini unapokazana kumuita, unapokazana kumuita,
But when you're determined in calling him and determining to be calling him,
wajua shetani unapolalama ye na kulia machozi na kusema sijui mimi nitafanyaje, yeye anacheka.
so when you complain and cry and say, now what am I going to do?
Ha.
He's just laughing at you.
Wakati wewe unalia na kulalama, mimi sijui nitafanyaje, mashaka yangu ni mengi, mbona watu wana mema mimi sina.
When you're crying and complaining, I don't know what I'm going to do. All my problems are so many. How come people have goodness and have not?
Wakati wewe unalalama na kulia machozi, yeye shetani anacheka.
When you're crying and shedding tears, the devil is laughing.
Na wakati wewe wacheka na kufurahi, hata ubaya huko, lakini una amani, yeye analia.
When you're happy and laughing, and the goodness, he also cries.
Analia sasa.
He cries.
Yeye analia sasa.
He cries.
Wakati wewe unalia, yeye anacheka.
When you're crying, he is laughing.
Na wakati wewe wacheka,
When you're laughing,
unashukuru Mungu.
you're thanking God.
Mabaya yako, lakini unafurahi ukiwa na amani, Bwana atafanya.
All the badness is there, but you're happy and having faith that God will do it.
Tena analia machozi.
The devil is crying.
Haleluya.
Hallelujah.
Iko namna hii.
Now that's how it is.
Tusomee Marko 10:48, tuteremke hapo chini.
Read
Mtu mmoja anaitwa Bartimayo,
one man called Bartimaeus,
mwana wa Timayo,
the son of Timaeus.
kipofu huyo tangu kuzaliwa.
He was blind since he was born.
Amekaa kipofu miaka mingi.
He has been blind for a very long time.
Siku moja akasikia Yesu anapita alipo pale ameketi.
But he heard that Jesus was passing while he was, and he was told that the son of David is passing by.
Akaambiwa huyo ni mwana wa Daudi anapita. Ni mwana wa Daudi anapita, yule mponyaji.
He's the son of David passing, the healer.
Yule awezaye kufumbua watu macho,
One who can make one see, yes.
ndiye huyo anapita.
He's the one passing by.
Akaitana, Yesu mwana wa Daudi,
Then he cried, Jesus, the son of David.
mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
The son of David, Jesus, save me.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Save me, son of David.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
The son of David, save me.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Son of David, save me.
Kapaza sauti.
And he cried.
Watu wakamwambia, nyamaza.
People told him to keep quiet.
Watu wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye hakunyamazika.
And they rebuked him so that he keeps quiet. But he didn't keep quiet.
Aliendelea kuitana,
He went on calling.
mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
The son of David, Jesus, save me.
Watu wanamkemea nyamaza, lakini yeye akaendelea kuita, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
People are rebuking him to be silent. But he went on crying that Jesus, son of David, save me.
Mwisho Yesu akamwambia, mwacheni aje.
And Jesus said, let him come.
Tupa vazi lake kando,
And he took away all his raiment and ran
kakimbia mbio kufuata ile sauti ya Bwana Yesu pale ilipo.
to follow the voice of Jesus.
Bwana Yesu akamuuliza,
And Jesus asked him.
anamuona ni kipofu, lakini akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
He was seeing that he's blind, but he asked him, what do you want me to do to you?
Bwana anataka kuona.
Lord, I want to see.
Shetani alipomuona amekusudia kuona,
When the devil saw, he was determined to see.
na pepo anajua huyu anaenda kufunguka huyu.
And the devil knew that he's going to be free.
Kinasema chuo,
The word says,
watu walimkemea nyamazi.
people rebuked him to be silent.
Tusomee hapo.
Read for us.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
And they came to Jericho as he went out of Jericho with his disciples, and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging.
And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou Son of David, have mercy on me. And many charged him that he should hold his peace, but he cried the more a great deal, Thou Son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, What wilt thou art that I should do unto thee? The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. And Jesus said unto him, Go thy way, thy faith had made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hapo na mambo mawili najifundisha.
So I'm teaching myself one thing.
Kuna subject mbili hapo za kujifundisha.
I have two subjects that I'm learning.
Subject mbili.
Two subjects.
Wengi wakamkemea ili anyamaze.
So many charged him so that he can hold his peace.
Hiyo ni 48.
That's chapter 48, verse 48.
Lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
But he went on crying, Son of David, have mercy on me.
Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
So many charged him for him to be silent, but he cried more, Son of David, have mercy on me.
Amen.
Amen.
Wengi wakamkemea. Hiyo ni subject ya kwanza, lesson ya kwanza, ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti,
So many charged them, that's the first subject, so that he can keep his peace. But he went on crying,
nirehemu mwana wa Daudi.
Save me, Son of David.
Na wengi mwakosa kufikia wema wa Mungu,
So many of you don't get to the goodness of God
maana mnaponyamazishwa mwenyamaza.
because when you're silent, you hold your peace.
Unaponyamazishwa wanyamaza kweli.
When you're silent, you hold your peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani hunyamazisha watu kwa njia nyingi.
The devil silences people in so many ways.
Umekusudia, mimi nataka biashara yangu hii, oh, mapato yangu ya kwanza nitapeleka zaka kanisani, oh, nataka nifanikiwe, angaa nami niwe nikutolea Mungu vizuri.
You're determined in your business. My first cash, I'll take it to church. I want to be prosperous so that I can give to God.
Ni lengo zuri kweli unalo.
It's a good aim, yes.
Shetani atainua vita.
The devil will bring out fights.
Uone ndio kazi yako hiyo haiendi sawa.
You see your work not going well.
Pingamizi huku, kutofaulu huku, kuona hasara huku.
A lot of challenges, not prospering, seeing a lot of bankruptcy, so that you keep quiet.
Lengo unyamaze, usiendelee na malengo yako hayo.
You don't go with your aims.
Amen.
Amen.
Wengi waachilie. Sasa hii ni nini?
So many of you leave it and say, what's all this?
Si mimi nataka angaa nitende lile la Mungu, nifanye lile na lile.
I want to do this for God and do that.
Ndio wengi husema, pastor niombee,
So some say, Pastor, pray for me.
nikipata kazi hiyo mimi na biashara yangu ikaenda vizuri, nataka zaka yangu, kisha niweke kanisa tiles, na kisha nijenge.
If I get that job and if my business goes well, my tithe, I'll come and keep tiles in church, and then I also construct.
Oh, ndio kwa sababu atakuweka tiles kanisa ndio achiliwe tu iende vizuri.
Okay. So you want everything to go well because you want to put tiles in church?
Ndio pepo atainua challenges nyingi
Then the devil will spring out a lot of challenges so that you pardon it.
ili uachilie. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona vile unavyotaka haviwi kabisa.
So whatever you want, it's not the way it will.
Ukipanga anapangua.
When he plans, he unplans it.
Lakini ili ufaulu pamoja na yeye kuinua changamoto hizo, changamoto hizo maana yake ni unyamaze.
But for you to be prosperous, together with all the challenges, all those challenges, you have to keep your peace.
Ugumu huo na uona ni unyamaze.
All the hardships is because they want you to hold your peace, so that you keep quiet in everything and all your arrangements and everything that you've got.
Unyamaze plus plus zako na mipango yako ya mitambo yako, lengo unyamaze.
It's for you to hold your peace.
Lengo la shetani ni unyamaze.
The devil wants you to hold your peace.
Useme labda hii si mapenzi ya Mungu, labda ahadi iliyoziweka si Mungu.
Then you say, now this is not the will of God. Maybe this is not the will of God.
Mbona kama ni Mungu, mbona hafanikishi basi?
How comes if it's God, how comes he's not making it go well?
Mbona niache niende hasara?
Why should he have me go on a loss?
Mbona kuwe na dhiki katika kazi zangu, katika kampuni zangu?
Why should there be tribulations in my work, in my companies?
Na mimi lengo langu nini? Nifanye ya Mungu.
And my aim is for me to do that of God.
Oh. Lengo hivyo ni kwamba unaambiwa nyamaza, uachilie.
The aim, it's that we are being told to hold your peace. You pardon.
Hapo ndipo wengi hawafaulu, maana wakiona hivyo wanaachilia kweli.
That's where people don't prosper. Because when they see that they pardon,
Sema labda sikuwa si Mungu,
and they say maybe that's not God.
labda ilikuwa si Mungu, sauti hii labda ilikuwa si ya Mungu,
Maybe it wasn't God. Maybe this voice wasn't God's voice.
labda dhambi zile zilizotubu ilikuwa si Mungu, ilikuwa sio sababu ya mashaka haya.
Maybe the sins I confessed, it wasn't God. It was not the reason for these problems.
Oh, tuko vitani na mwovu shetani.
Okay. We are fighting with the devil.
Ili nifikie kupona asma.
For me to get healed of asthma, that's why I testify to you every day.
Ndio nawashuhudia kila siku. Nimekiri kupona miaka yote.
I have confessed healing every time.
Sasa ile siku ndio shetani atoke, ilikuja kama kifo.
So for the devil to be cast out, it came like death.
Na kifo chenyewe basi.
And it was really death.
Tena mashetani wanasema huvuki, saa 6 haifiki.
And the devils were telling me, you'll not cross over to 12 a.m.
Lakini Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa nashukuru sana Mungu wa mwanzilishi.
But the Lord God of, the Lord God of, the Lord God of, I thank the God of our founder so much.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana Mungu wa katika jina la Yesu akanitia nguvu.
The Lord God of, in the name of Jesus, strengthened me.
Kufa au kupona ajuaye ni Mungu.
Dying or living, it's God who knows.
Shetani hujui kitu.
The devil, you don't know anything.
Ajuaye saa yangu ni Mungu.
The one who knows my hour is God.
Bwana hakunipa nife na magonjwa ya laana.
The Lord didn't want me to die with diseases of curse.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He didn't call me to die of diseases of curses.
Napumulia hapo kabisa juu.
I'm just breathing with a lot of trouble, almost dying.
Ni kama roho itoke tu. Lakini Bwana akanijalia joto la imani.
But the Lord enabled me the heat of faith.
Maana shetani alitaka niseme hapana.
The devil wanted me to just say, no way.
Dada, ita gari, ita gari.
Okay, my wife, call a vehicle to come over.
Hapana, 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 hapana.
No way, it won't work.
Bwana akanitia nguvu.
The Lord strengthened me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akanitia joto la imani.
He strengthened me and gave me the heat of faith.
Takule kufa sikuoni.
I didn't see dying.
Hata kama nikufa sianzi mimi.
If I died, I'm not the one who begins.
Lakini Bwana hakuniita nife na magonjwa ya laana.
But the Lord didn't call me to die of the disease of curses.
Maana yake pepo anakuambia nyamaza.
Because the devil is telling you to be silent.
Wakamwambia nyamaza.
And they told him to hold his peace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kufikia saa 6.
At 12 midnight, amen,
Amen. Kasikia sauti inasema,
I felt a voice saying, they have been overcome those who said you'll not see the new year.
wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya. Maana ilikuwa ni kuingia mwaka mpya wa 2002.
It was now getting to the new year of 2002.
Na asma imeanza tangu tarehe 30 huko.
And the asthma had begun since date 30 to 31st.
31. Hata tarehe 1 naingia tarehe 1 usiku wa manane huko.
So on 1st January, that's noon, I mean midnight,
Niliumwa vile sijaumwa tangu.
I suffered the way I have never suffered before.
Kando na hivyo, huu mwili hauna amani kwingi kwingi.
Besides my body not having peace, but I was just feeling the asthma.
Lakini hiyo asma ndio naisikia hiyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaambia Rimba, nyamaza.
They're telling me, Rimba, just be silent.
Lakini nikaendelea kupaza sauti kwa Mungu wa.
But I went on crying to the God of.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die of the disease of a curse.
Shetani hata kule kufa kwangu ajuaye saa ni Mungu, si wewe.
The one who knows the hour is God, not you.
Bwana hakuniita nife na magonjwa ya laana.
The Lord didn't call me to die of the disease of a curse.
Nawaambia asante Mungu wa mwanzilishi
I say, thank you, the God of our founder,
kwa msamaha na uponyaji.
for your forgiveness and healing.
Yesu ulisema ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Jesus, you said you should come and have life.
Asante Bwana Yesu kwa uzima tele.
Thank you so much for the abundance in life.
Shetani akalia, jamani mtu huyu.
And the devil was really crying.
Wakati wewe unamkiri Yesu, hata dhiki iko na huioni, wewe unakiri Bwana Yesu, unamkiri yeye kwamba ni Bwana, maana yake hivyo unafurahi, unafurahi siku zote.
When you're confessing Jesus, and when there's tribulation, and in your heart, you're confessing the Lord Jesus, and confessing that is the Lord, then you're being joyful. You're being happy and rejoicing.
Shetani huwa analia.
The devil cries a lot.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shetani huwa analia.
The devil cries a lot.
Bas.
That's it.
Amen.
Amen.
Kufikia saa 6 kasoro nimelemewa ile mbaya kabisa, hata ni kama fahamu hamna.
Just some few minutes to 12 midnight, I was really serious. It's like I wasn't even aware of myself.
Kumbe imegonga saa 6.
Then it was at 12 midnight.
Huko mbali niliko, huko mbali niliko, huko
Where I was from far away,
fahamu huko mbali ni mbali.
the understanding was so far away.
Kasikia watu wanagonga madebe huku chini kwa kana Changoto.
I could hear people beating their drums.
Nasikia kwa mbali watu wanarusha baruti buru.
I was hearing from very far, so it was very far indeed.
Basi ni mbali kabisa, ni kama masikio nayo yamekufa.
It's like my ears weren't hearing well.
Alafu nikasikia sauti, kuna jirani alikuwa na radio kwa mbali, leo Mombasa itakuwa city.
Then I heard a voice of, today Mombasa will be a city.
Mimi naikumbuka hiyo siku.
I remember that day.
Usiku wa manane saa 6 kupita na dakika 1 kuingia 2002, ndio mtukufu Rais mstaafu Moi ndiye alipandisha Mombasa kuwa mji mkubwa city.
1 minute past midnight, then the president, Moi, he made Mombasa to be a city.
Fahamu zikaja kidogo kwa mbali.
Then I had some understanding.
Hao wanaopiga kelele na kumsifu
Those who are shouting and rejoicing,
si wanasifu maana wameingia mwaka mpya.
it means they are rejoicing because they have crossed over to a new year.
Bado naumwa, lakini mfahamu zikaja kwa mbali.
I'm still unwell, but I'm having the know-how.
Hao wanaopiga madebe na makelele na shangwe,
These who are shouting and ululating and shouting,
si wanashangilia maana wameingia mwaka mpya.
they are happy because they have crossed over to another year.
Mwaka mpya ule ambao nami niliambiwa sitauona.
I knew that I was told I'll not see.
Mwaka mpya 2002.
That's 2002.
Niliambiwa sitauona, saa 6 haitafika.
I was told that I won't see it, that 12 midnight will not come to pass.
Nikatafuta kibiriti.
So I looked for a brimstone,
Taa ni koroboi.
and I had a very small lamp
Ile ya utambi wa moshi na
that is smoky.
hata ya chimney sina, yayo ndio mataa yangu haya.
That was the lamp that I had got.
Ukiamka asubuhi ukitia humu ni moshi mtupu.
So you'll find a lot of soot in your nose
Maana huko nyumba nako hata madirisha nayo hayana ventilation nzuri.
because there's no ventilation on our house.
Nikawasha kibiriti, nikiangalia pale ukutani,
So I lit the brimstone. When I looked on the wall,
na saa 6 inapita na dakika 1 inaenda na 2.
just 1 minute past midnight.
Ndio maana hao watu wanashangilia.
That's why people are rejoicing.
Bado ninaumwa, lakini hao watu wanashangilia.
I'm still critical, but these people are rejoicing.
Nikasikia amani imeingia.
I felt some peace in me.
Ndio sauti ikaja, wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
Then a voice came. They have been overcome, those who said, you'll not see a new year.
Wameshindwa.
They have been overcome.
Na akina nani hao?
Who are those?
Ni shetani na jeshi lake ameshindwa.
It's the devil has been defeated.
Shetani na jeshi lake ameshindwa.
The devil has been defeated.
Shetani na jeshi lake ameshindwa.
The devil with his army is defeated.
Mpaka kesho ameshindwa kwa jina la Yesu.
He has been defeated to date.
Mpaka leo, mpaka kesho.
To date and tomorrow.
Na kutoka siku hiyo mpaka kesho.
And from that day to date,
Hallelujah.
hallelujah.
Ndio wengi makosa kuingia kwa mema.
So some of you don't get to goodness
Maana mnaponyamaza na shetani mwenyamaza.
because when you're silent, you hold your peace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na nyamaza kweli.
You just hold your peace.
Kinasema hiyo ndio lesson ya kwanza hiyo.
It says that's the first subject.
Hiyo 48.
That's 48.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
And some charged him for him to hold his peace, but he cried, Son of David, have mercy on me.
Lakini alizidi kupasa sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa alipozidi kupaza sauti, ndipo Yesu akasimama akasema, mwiteni.
So when he went on crying, that's when Jesus stood and said, call him.
Hata wewe wamzuia Yesu kusimama na kukuita, maana umenyamaza.
You're stopping Jesus from calling you because you've held your silence.
Umeona changamoto, umenyamaza.
You've seen challenges and been silent.
Amen.
Amen.
Umeanza kulaumu wa ndugu hawanioni, hawana upendeleo, wana upendeleo.
You're blaming and saying there's favoritism.
Umechoka, umekata tamaa, umekaa ukifanya plans zako haziingiliani.
You're tired. You've despaired. You're doing all your calculations that are not coming to pass.
Umeanza kuhesabu kutoa kwangu kote,
You're saying all you're giving.
mbona Mungu asinionekanie?
How comes God is not seeing me through?
Ni shetani anakuambia nyamaza.
It's the devil who is silencing you.
Kutoa kwako Mungu alikupokea na malengo yako Mungu anayaona.
God received your giving, and God sees your aim.
Hata unaweza kufanya makubwa zaidi hayo uliyofanya kwa Mungu.
You can even do greater things than those to God.
Shetani naye anaona malengo yako ya kuinua Mungu na kazi yake.
And the devil is seeing your determination to uplift God with his work.
Ndio yeye hapendi hilo.
And he doesn't like that.
Ndio maana ameinua pingamizi nyingi, lengo uachilie.
That's why he has springed up a lot of challenges, so that you pardon.
Lakini ukaendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu aliyekupa kumtumikia na kuendelea kukaza na kumwambia pepo muongo,
But when you go on glorifying God and thanking God who gave you to serve him, and go on pressing on and tell the devil is a liar, Jesus will call you.
Yesu atakuita. Atakuita.
He'll call you.
Bwana Yesu atakuita akwambie wataka nikufanyie nini?
Jesus will call you and tell you, what do you want me to do to you?
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema muiteni.
Jesus said, call him.
Watu wakasema haya basi inuka, wanakuita basi.
And people told him that you're being called.
Wao walikuwa wanamwambia nyamaza, wakamwambia haya basi anakuita.
The one who was silencing him are now telling him that he's being called.
Haya basi anakuita.
He's now calling you.
Na wamemwambia nyamaza.
And they have just silenced him.
Maana wafanyeje? Na ni Yesu ndiye amemwita.
Now what will they do? And it's Jesus who has called him.
Maana walitaka Yesu naye anyamaze.
They even wanted Jesus to also be silenced.
Lakini yeye hakunyamaza, na Yesu naye alipoona anasisitiza,
But when they saw Jesus calling him, And they want Jesus that he's doing it again and again, but they wanted Jesus to hold his peace.
wao walitamani Yesu Ijapo kuwa huyo anasisitiza, lakini walikuwa wanatamani Yesu anyamaze asimuite. Ndio Yesu aliposema muiteni, wakasema haya, anakuita basi.
So when Jesus said, you call him, then they said, okay, now you're being called.
Maana ilikuwa hawavitaki kule aitwe.
Because they didn't want him to be called.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mjue changamoto ziko,
So you should know challenges are there.
pingamizi ziko.
And a lot of challenges.
Haleluya. Ndio wengi hamfikii mema ya Mungu,
Hallelujah. So some of you don't get to the goodness of God because you don't want challenges.
maana hamtaki changamoto. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiomba tayari upate.
So you want the healing.
Ukiombewa kitu tayari na pastor asikuite.
When you're prayed for, you receive.
Ndio utaombewa kitu, ndio ukiondoka hapo ukienda kulala kwako nyumbani, ndio mashetani wanasema mkanyageni kabisa hiyo.
So you're going to pray for. So when you go and sleep at home, now it's now even becoming critical.
Lakini ukaendelea kukiri, asante Bwana Yesu kwa uponyaji, asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako kwa mponyaji.
But when you go to confess and say, thank you, Lord, for the healing, by your stripe you're healed.
Uendelee kukiri, uendelee kukiri, uendelee kukiri, uendelee kukiri, uendelee kukiri, na uendelee kukiri, na uendelee kukiri.
You go confess and confess and confess and confess and confess and confess and you confess.
Yesu atakuita,
Jesus will call you and tell you, come over.
kwambie njoo. Haleluya kabisa.
Hallelujah. That's it.
Wengi mwasema mbona imezidi?
So many you say, now how comes it's more?
Imezidi.
Okay, it's even more.
Na ni shetani ameleta hiyo kuzidi.
And it's the devil who has made it to be more, so that you pardon.
Lengo uachilie. Lakini ukivaa ngao ya imani, ngao ni imani.
But when you have the shield of faith, the shield is faith.
Walimshinda kwa imani na kwa neno la ushuhuda wao.
They were overcoming by faith and by their testimonies.
Uliona nini?
What did you see? What did you hear?
Ulisikia nini? Simama kwa hayo.
Now stand by that.
Ndiye shetani aliyeponya ndugu Rimba na akapona matumbo yameoza na akaponya ukoma kwa mzee Joel Rocha wa Mwanguda.
Tell the devil, the one who healed Hirimba and healed the rotten intestines and healed the leprosy, to Joel Rocha,
Ni Mungu wa mwanzilishi zote. Kuna kazi nyingi humu.
that's God of our founder who did all that work.
Kuna kazi nyingi zilifanyika humu tangu missionary.
There are lots of miracles that have been done since missionaries' time.
Muotee shetani hayo uliyoyasikia na kuyaona.
Now point to the devil what you heard.
Useme Mungu huyo huyo ataniponya hata mimi nami kwa jina la Yesu.
And you say the same God, he'll also heal me in the name of Jesus.
Shetani toka kwa jina la Yesu.
The devil be cast out in the name of Jesus.
Wengi mwayasahau hayo Mungu alifanya.
So many of you forget all that.
Kumbuka.
Remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wana ushuhuda wamenyamaza nao.
There are some who have testimonies, but they're just silent.
Ngoja Christmas watashuhudia.
You'll wait for Christmas and they're going to testify.
Kila siku wewe wataka tu mazuri yaje bila changamoto.
You just want goodness without challenges.
Lesson nyingine tusome hapa inasema
Another lesson that we are learning here, that's verse 51.
51. Bwana Yesu anamuona ni kipofu kabisa.
And Jesus had seen that he's blind.
Bwana Yesu anamuona ni kipofu.
Jesus had seen that he's blind.
Lakini akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
But he asked him, what do you want me to do to you?
Pengine ule upofu si shida yake.
Maybe the blindness is not a problem to him.
Maana alipokuwa anaitana hakusema niponye upofu.
Because when he was calling, he didn't say, heal me of my blindness.
Aliitana akisema tu unirehemu mwana wa Daudi.
He just said, have mercy on me, son of David.
Lakini hakutaja aponywe shida gani.
But he didn't say what he wants to be healed for.
Na Yesu anamuona ni kipofu mpaka anafanya kupapasa papasa.
And Jesus was seeing that he's blind.
Ni kipofu kweli huyu, lakini hakumponya tayari.
He's truly blind. But he just didn't heal him.
Pengine upofu sio haja yake.
Because maybe blindness is not his problem.
So kuwa humu kwamba watu wanaombeana na kupona, si kwamba utaponywa.
So being prayed for, it doesn't mean that you're going to be healed.
Yategemea hata unaomba umekusudia Yesu akufanyie nini.
It depends when you pray. What are you determining? What is your determination?
Shida ziko nyingi kweli, mahitaji yako mengi kweli, lakini hata umepiga magoti mpaka uwe na kusudi.
There are so many problems. There are so many needs. But for you to kneel down, you have to have the determination.
Hapa waomba una mengi kweli, lakini lipi saa hii umekusudia ufanyiwe na Mungu?
You're praying. You have so many, but what are you being determined with?
Si para para para, oh Mungu unaona, unajua hata mjukuu wangu naye ana shida na kweli kuna mama mdogo naye muokoe.
Not just saying this and this. You know that this has a problem. And you also have my auntie, you save her.
Mjomba wangu pia nimesikia ni mgonjwa.
My uncle is sick.
Which is which?
Now what is what?
Yesu anauliza which is which?
Jesus is asking, gani ni gani?
Amen.
Amen.
Kwa saa hii wataka nini?
At this time, what do you need?
Lazima ukusudie.
You have to be determined.
Which is which?
Gani ni gani?
Gani ni gani?
Yes, which is which?
Ndio wengi makosa mato umeenda magotini una mengi unazungumza.
So many miss out because you talk a lot.
Baba ukienda tamu niletee.
My father has to do this, bring this.
Tena niliona bunduki nao niletee.
Now you also bring me this thing.
Sasa kuna gari pia ile kuru kuru pia uniletee ya kupeleka.
Okay? You also have some toys you bring for me.
Na kitolitoli pia ukipata ukiniletee.
You also bring me something good.
Baba akienda huko Mombasa atashindwa which is which.
So when the father goes, he doesn't know which one to pick.
Wahitaji mengi, which is which?
You have so many things. So gani ni gani?
Atashindwa, atakuja mikono mitupu.
Then it's going to come empty-handed.
Nipeleke toli hii, pengine ataitupa.
I have to take a toy, he'll throw it away.
Maana huko anamsimama we, mtoto anapodai kitu mpaka wewe na msimamo.
Because a child needs to be determined.
Si utaleta hiyo toli?
Are you going to bring a toy? Yes?
Ah, sawa.
Okay.
Si utaenda kishani leo eh?
Yes.
Toli utaleta eh?
You're also going to bring something good for me?
Anarudia mpaka mara 20. Si unaenda Mombasa?
So they'll repeat once again.
Utaona hilo baba analikumbuka.
So the father will remember.
Hata akienda huko Mombasa, najua mwanangu amesema nimletee nini?
So when he goes to Mombasa, he'll know my son said I should bring this for him.
Filimbi au besitola, toy gun.
Maybe a toy or a gun, a toy gun or something.
Wewe hapa maombini waomba,
So when you're praying,
which is which?
so which is which?
Amen?
Amen. Amen.
Which is which?
So gani ni gani?
Hallelujah. Ndio wengi hata makosa kwa sababu ya hilo tu.
Hallelujah. So some miss out because of that.
Anamuona kweli ni kipofu, lakini hakumponya tayari.
He's truly blind, but he didn't heal them immediately.
Wataka nikufanyie nini?
What do you want me to do to you?
Upofu huko, yaweza kuwa tumbo linauma, yaweza kuwa ni mkewe.
You have the blindness. Maybe you have a stomach ache. Maybe it's your wife.
Akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
Then he asked, what do you want me to do to you?
Akasema, Bwana, nataka kuona angani, ache kuomba, niweze kwenda shambani nilime mwenyewe, badala ya kuokota sadaka nile mwenyewe changu cha jasho langu.
Then he said, Lord, I want to see. I want to see so that I can go to the farm and cultivate. I have to take my own thing instead of taking the alms.
Kwa imani yako upate kuona.
By your faith, receive the healing.
Kuona kukaja saa hiyo.
And they started seeing once again.
Hakuomba mambo mengi.
He didn't ask for a lot of things.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na msimamo.
So you be determined.
Utakusudia neno na mwanga utaangaza njia zako.
You have a determination and light will shine upon your way.
Which is which?
So gani ni gani?
Mpaka uwe na msimamo.
You need to have a determination.
Sifikirie uko humu Yesu atakuponya, maana kuna miracle revival, kuna kupona.
So don't think that you're here that you'd get the healing while you're in miracle.
Which is which? Wewe wataka nini?
What do you want?
Hata waenda kwa mhubiri wataka nini?
So you're going to the pastor, what do you want?
Hata umepiga magoti nyumbani mwako wataka nini?
You've knelt at home, what do you want?
Yesu akuone wagonga mahali pamoja tu.
Let Jesus see you being aiming at something.
Waomba hilo moja.
You're praying for the same thing?
Haleluya.
Hallelujah.
Atakupa.
He'll give you.
Atakupa.
He will give you.
Tusomee hiyo 48.
Read for us from verse.
Anza 48 hapo pote, anza 48 uteremke hapo chini.
Start from verse 48.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Basi.
And many charged him that he should hold his peace, but he cried the more a great deal, Thou son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, What wilt thou that I should do unto thee? The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. And Jesus said unto him, Go thy way, thy faith had made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way.
Maana katika kupaza kwake sauti, yeye alisema Yesu nirehemu mwana wa Daudi.
Because when he cried out, he just says, Son of David, heal me.
Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu.
Son of David, have mercy on me.
Sasa nikurehemu kwa lipi?
Why should I have mercy?
Hata waomba, lakini waomba Yesu niokoe.
You're praying that God should save you.
Yesu niokoe.
Jesus, save me.
Yesu niokoe.
Jesus, save me.
Mimi na tabu nyingi, Yesu niokoe.
I have so many problems, save me.
Anashangaa nikuokoe na nini?
So he's surprised. What should I save you with?
Mpaka uwe na msimamo.
You need to have a determination and be determined, and light will shine upon your way.
Utakusudia neno na mwanga utaangaza njia zako. Na akuone hata hujapata leo, kesho waomba hivyo hivyo.
Let him not see you that you've not got.
Akuone hajajibu leo, kesho unagonga hapo hapo.
You're still aiming for the same.
Akuone kesho hujapata, unalilia.
You've not seen, but you're still determined all the same.
Kesho atakupa.
And he'll give it to you.
Atakupa.
He'll give it to you.
Mimi mara nyingine ushindwa hata kuombea wengine.
So sometimes I even don't know what to pray for people.
Bwana asifiwe, asifiwe.
Praise God.
Naomba uombe mjukuu wangu.
Pray for my grandson and even my father-in-law.
Oh, hata baba vya naye hasikii vizuri. Yaani mji wote, hata na mwanangu naye hana kazi.
He's unwell. So the whole home, even my child is jobless.
Alisoma na degree hajapata kazi.
He has a degree, but he's jobless.
Na mume wangu nao simwache.
And my husband, don't leave him out.
Pia nayo muombee.
Pray for him.
Namsikiza mpaka amalize, namwambia haya nitaomba.
I listen until he finishes up.
Sasa unashindwa ndio which is which.
Now you don't know which one is which.
Mume, mjukulu, baba vya, hata mkazamwana naye tumbo yake haisikii vizuri.
The husband, the grandchild, the father-in-law, even the daughter-in-law having a stomach.
Yote mamoja hayo, mzigo wote ni
All the same, it's all a burden.
nashindwa mimi.
Now I'm even defeated.
Sema haya nimesikia.
Then I just say I've heard.
Alafu najiuliza which is which.
Then I ask myself, gani ni gani?
Mwingine anaandika message atakuombewa, anataja mbari yao yote.
So Samuel just mentioned the whole clan.
Huku ingo huku ndio ana message hizo hizo.
In upcountry, they have such messages.
Ukiingia nyumbani mpaka uombe kwanza. Niombe nini? Mimi mara nyingine siombi.
When you go home, you have to pray first.
Umenipa sima, nimesema asante. Niombe na sisikii kuniombe nini?
You've given maize meal and I'm satisfied, I'm okay.
Maombi ya kawaida tu.
So just ordinary prayers.
Si ni chakula nimesema asante inatosha.
It's food and I've already said thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi hayo hayafanyi kazi.
Such prayers don't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtakosa mema mengi.
So you'll miss out a lot of goodness.
Anamuona ni kipofu, lakini akamuuliza wataka nikufanyie nini?
He's seeing he's blind, but he asked him, what do you want me to do to you?
Akamwambia, Bwana mimi nataka kuona.
He said, Lord, I want to receive my sight.
Bwana mimi nataka kuona.
The Lord, I want to see.
Sema kwa imani yako pata kuona.
Then he said, by your faith, see.
Akaondoka amepona.
And he went out when he's well.
So subject mbili.
So two subjects.
Chukua hayo peleke nyumbani kwako na ukae nayo mwenyewe.
So take that and go home with them.
Subject mbili.
Those are two subjects.
Mungu hakupi kitu tu kwa sababu
God just doesn't give you something
huna, mpaka akuona umekusudia na unadai,
you don't have. It's until you're determined and you're calling.
na ili atimize japokuwa kuna pingamizi, akuona umekusudia kudai.
And for him to fulfill, even though we have challenges, let him see you being determined to call.
Tuko vitani na shetani,
We are fighting with the devil.
hata kuruhusu yeye upewe ya Mungu tu hivi.
He'll not allow you to just get things easily.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokusudia mimi nataka saa hii vita vya nyumbani ni basi na mume wangu, nataka nitii, nipende mke wangu, maneno mengi mengi sitaki tena.
Being determined that I want this, all the fights with my husband, I want to be submissive, to love my wife. I don't want to be prating a lot
Ndio kutainuka mengi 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 mengi, ndio atafanywa kuwa na mengi yasiyo ya kupendeka
of things. Now we'll have a lot of unnecessary things
ili uachilie.
so that you pardon.
Lakini ukaendelea kuvumilia na kumuona ni kipenzi,
But when you press on to be persevering and see him as your loved one,
utaona kesho amani imekuja.
you'll see peace coming to you.
Utaona kesho amani imekuja.
You'll see peace coming upon you.
Utaona kesho amani imekuja.
You'll see peace coming upon you.
Maana Yesu Kristo alikuja tuwe na amani.
Because Jesus Christ, he came for us to have peace.
Lakini paka resistance, paka changamoto ziwe.
We have to have the challenges.
Subject ngapi?
We have two subjects.
Take that home.
Just take that home.
Amen.
Amen.
Changamoto masomo mangapi?
We are having two subjects here.
Ichiviri.
Two.
Masomo chi?
Two subjects.
Two subject. Nimeenda Ingoo sasa.
Now I'm now going to upcountry.
Je. Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Basi
Absolutely.
utapata haja zako nyingi nyingi nyingi.
You'll get your heart desires.
Mwingine akalia kwa Bwana Yesu.
Someone cried to the Lord Jesus.
Ukisoma Mathayo 15:21,
When you read Matthew 15, then he called, he cried, save me, Son of David.
naye akaitana, unirehemu Yesu mwana wa Daudi, unirehemu mwana wa Daudi Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Save me, Son of David. Save me, Son of David.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikurehemu.
You want me to have mercy?
Bwana Yesu akanyamaza.
And then the Lord Jesus kept quiet.
Hapo sasa ni Yesu mwenyewe alinyamaza.
So Jesus was silent.
Tena wakainuka hivyo hivyo, wakamwambia Yesu, unafanya vizuri kunyamaza,
And then they sprang up again. And they say, Jesus, you're doing good being silent.
unyamazie kweli, maana anapiga kelele nyuma yetu.
Just be silent. Because he's just shouting behind our back.
Shetani hufurahi anapoona unadai kitu na hakiji,
The devil is happy when they see you are asking for something and it's not coming.
lakini Mungu anapokuona unaendelea,
But when God sees you moving on,
atamwambia shetani, wanaambia ninyamaze,
he'll tell you, the devil, you're telling me to be silent.
mimi sikuja ila kwa hao waliopotea.
I just came to those who are lost.
Amen.
Amen.
Sikuja ili hao waliopotea.
I came for those who are lost.
Kunyamazishwa si watu,
Being silenced,
ni mashetani atakwambia nyamaza.
it's the devil who will tell you to be silent.
Mwataka tusome hapo 15 kuanzia 21.
Do you want us to read from verse 21?
Haya, soma.
Read for us.
Teremke huko chini.
Then you go down.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, ni vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa? Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Then Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with the devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she crieth after us. But he answered and said, I not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and to cast it to the dogs. And he said, Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo napo kuna masomo hapo
So we also have a subject here
ya Bwana Yesu hapo.
of the Lord Jesus.
Nirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Have mercy on me, son of David.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
My daughter is grievously vexed.
Wala yeye hakumjibu neno.
But he didn't answer a word.
Huoni jibu kwa Bwana Yesu.
He didn't see a word in Jesus.
Lakini Yesu hakuona waendelea kupaza sauti.
But let Jesus see you crying.
Unirehemu mwana wa Daudi.
Save me, son of David.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
My daughter is vexed with the devil.
Wala yeye hakumjibu neno.
But he never answered a word.
Nani huyo?
Who is that?
Bwana Yesu mwenyewe hakumjibu neno.
The Lord Jesus didn't answer a word.
Lakini tena kando na Bwana Yesu kutomjibu neno, wanafunzi wanao wakamwambia mwache, anapiga kelele nyuma yetu.
But besides Jesus not answering, the disciples told him that he is crying after us.
Yesu akashangaa.
But Jesus was surprised.
Mwaona kule kunyamaza simjibu kitu
So me holding my peace and not answering,
ni kwamba nimemchukia, simpendi.
does it mean that I hate her and I don't love her?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ujapoomba kitu hata huoni jibu, si kwamba Mungu hakupendi.
So when you pray for something and you don't see an answer, it doesn't mean God, his thoughts are good for you.
Mawazo yake ni mema kwako bado tu. Haleluya.
Hallelujah.
Ujapoomba kitu na uone hujibiwi, si kwamba Mungu hataki uwe nacho.
When you pray for something and you see no answer, it doesn't mean God doesn't want you to get it.
Lakini anapokuona, ijapo kuna pingamizi,
When he sees you, no matter their challenges,
kando na kunyamaziwa, ijapo ile shida inazidi kuendelea, lakini akuone unaendelea kuitana.
besides being silent, when the problem persists, but let him see you calling.
Kule Yesu kunyamaza ni kwamba hujapata jibu.
Silencing Jesus, it means you have not got an answer.
Na kule wanafunzi kusema mwache, anapiga kelele nyuma yetu, maana yake leo shida inazidi.
So when the disciple says that leave him, that is crying in our back, it means the problems is persisting.
Lakini Mungu akuone, huachi kuita.
But let God see you, you are not ceasing in calling.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakwambia mwacheni aje kwangu.
He'll tell you, let him come to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kutoona jibu yaweza kuwa maybe kuna dhambi mahali.
You not seeing an answer, maybe there's a sin somewhere.
Hilo ni fundisho lingine.
That's another lesson.
Anaweza kunyamaza Mungu
He can be silent,
na Si kwamba hakupendi, maana yeye rehema zake ni nyingi, tena hapendi mwanadamu kuteseka, ajapo huzunisha tena ana rehemu.
It doesn't mean he doesn't love you, because his mercies are so many, and he doesn't like man suffering. When he grieves one, then he has compassion.
Lakini kama kuna neno anataka utengeneze, kuna dhambi anataka utubu, kuna mwenendo ambao haumpendezi, atanyamaza.
But if there is something he wants to amend, there is a sin he wants you to repent, there is a way that is not pleasing, he'll be silent.
Sasa kule kunyamaza si kwamba hakupendi, lakini akuonapo unaendelea kusisitiza na unaendelea kuitana na unaendelea kuomba, hukati tamaa, kama chuo kinavyosema, imewapasa kumwomba Bwana siku zote, wala msikate tamaa.
So holding his peace, it doesn't mean he doesn't love you. But when he sees you persisting and being determined and calling and praying, you don't despair. As the Bible says, you should pray to God at all times without despairing.
Anapokuona ukati tamaa, ijapo amekunyamazia na ijapo hali zinaendelea kuzidi, lakini ile changamoto hazikufanyi usiendelee kuita.
When he sees that you're not giving up, even though he's silent, even though the conditions are worsening, but the challenges don't make you not call.
Atasema mwacheni aje.
He'll say, now leave him to come.
Atakuita, atakwambia ni nini imezuia.
He will call you. He'll tell you what is hindering you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia mwacheni aje.
Then he told them, let him come.
Acheni aje.
Let him come.
Akaja, Bwana unirehemu mwanangu.
Then the Lord, he came, have mercy on me, my daughter.
Ndio akamwambia, si vyema kuchukua chakula cha watoto na watupie umbwa.
Then he told him, no, it's not good to give the children's bread to the dogs, meaning there are things to amend.
Maana yake una maneno ya kutengeneza. Wewe una maneno ya kutengeneza.
You have things to amend.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakubali mama yule.
Then the woman accepted.
Ni kweli hata umbwa hula makombo yaangukao chini ya Bwana.
Truly, even dogs eat crumbs that fall in the master's table.
Hakukasirika, hakuona ni aibu.
She didn't get angry. She didn't feel that it's embarrassing.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaokoka.
And she was saved.
Binti yake akapona.
And the daughter was healed.
Yesu akashangaa.
Jesus was amazed
Akamwambia, binti, imani yako ni kubwa.
and told her, woman, your faith is so big.
Mama, imani yako ni kubwa.
Your faith is so big.
Nenda zako, mwanao ni mzima.
Your daughter is well.
Mwana akawa mzima sasa.
And the daughter was well.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hapo kuna lesson hapo.
So we also have a lesson here.
Lesson mbili tatu ni tatu hapo.
We have maybe three lessons.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza, kunyamaziwa na Bwana mwenyewe.
First, being silent with the Lord himself.
Hiyo ni kumaanisha ukiona waomba kitu na hakiji,
That means when you're seeing something and it's not coming to be, and it's the Lord God who said we should pray, and it doesn't come, maybe it's not yet time,
na ni Mungu Baba alisema ombeni na hakiji, maybe wakati wake bado, au anakupima aone, je, kweli unakusudi una kumwamini, au ni kwa sababu kuna jambo la kutengeneza.
or looking if you believe in him, or maybe there's something to amend.
Amen.
Amen.
Na wanafunzi kusema muache, anapiga kelele nyuma yetu, maana yake ni changamoto zitazidi.
So when the disciple says that he's crying behind us, it means challenges will worsen.
Huku upate jibu na huku vinazidi, lakini uendelee kuita, uendelee kuamini, uendelee kuita.
You're not getting an answer, and it's worsening. But you go on calling and be persistent in believing, and you go on calling.
Umenyamaziwa na huku shida inazidi, lakini kule kuzidi kwa shida hakukufanyi ukate tamaa.
You're being silenced, and problems are becoming more, but all the same in the worsening, it doesn't make you despair.
Uendelee kuita, maana una imani kwake, una tumaini kwake.
You go on calling because you have faith and you have hope in him.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. That's it.
Bwana Yesu atasema mwacheni aje.
The Lord Jesus will say, let him come.
Amen.
Amen.
Alafu tatu,
Now the third thing,
ujaliwe sasa.
be enabled.
Unapohubiriwa dhambi yako na manyonge yako, ujaliwe kukubali.
When you are preached about your sin and all your weaknesses, be enabled to accept that.
Mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto kuwatupia huko.
Woman, it's not good to take the children's bread to give to the dogs.
Sema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hata umbwa hula makombo ya Mungu.
Yes, Lord. Even dogs eat the breadcrumbs.
Wengine hawataki kuonywa, hawataki kufundishwa, maana ni wakubwa, wana tai kubwa.
Some don't want, they want to be taught, they don't want to be taught because they have very big ties.
So ukimshuhudia mambo wewe, je, kazi zako haziendi vizuri?
So when you testify to them about things, do you have peace in your home?
Je, una amani nyumbani kwako? Anasikia hafai kushuhudiwa maneno kama hayo.
They feel they don't deserve to be preached to such things.
How come?
Yes. How comes
Kule moyoni anasikia fedheha.
in their heart they feel dismayed?
Anasikia fedheha wewe kumshuhudia maneno ya ndani ya maisha yake.
They feel ashamed that you're testifying to them about their lives.
Kweli ana imani hata amekuja, lakini anaona aibu kusema kweli ya maisha yake.
They have faith and they have come, but they feel ashamed to say the truth of their lives.
Utaomba hatapata kitu.
You'll pray and you'll not receive anything.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save the sinners.
Haleluya.
Hallelujah.
Uondoe aibu.
Take away all the shame
Ukubali kwamba wewe ni mwenye dhambi.
and accept that you're a sinner.
Maana ndicho kilichomleta Yesu kutoka juu mbinguni kuja chini ya jua.
Because that's what brought Jesus under the sun.
Alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao.
He came to save his people from their sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo Bwana atafanya kazi.
That's when the Lord will work.
Na atafanya kazi.
And he will work.
Na atafanya kazi.
And he will work.
Na atafanya kazi.
And he'll surely work.
Na atafanya kazi, na atafanya kazi.
He will work. He will work. And work.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya.
He will work.
Wengi mnaficha manyonge.
So many of you hide your weaknesses.
Mnaficha manyonge.
You hide your weaknesses.
Mwataka mhubiriwe vile mnavyotaka.
You want to be preached for according to your own will.
Lakini una maneno wasema maneno kama haya.
But you have things, even these
Hata haya. Hata haya.
things.
Tukija mbele za Mungu hakuna wewe ni nani, wewe ni nani.
When you come before God, you are not even mightier.
Paulo akasema mimi sionei haya Injili.
Paul said he's not ashamed of the gospel.
Ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
It's the strength of God that brings salvation.
Mpaka usione haya.
So don't be ashamed.
Uwezo wa Mungu uletao wokovu utakuja kwa mtu asiyesema hata haya.
The power of God that brings salvation will come for one who is not ashamed.
Utaona Mungu afanye kazi.
You'll see God is not working.
Mimi ili Mungu afanye kazi, niliacha neno hata haya.
For God to work with me, I left alone all, seeing myself better, and spoke all the serious things.
Nikanena ya ndani. Hallelujah.
Hallelujah.
Tena nilikuwa nikienda kwa mama mwanzilishi.
When I used to go to the founder mother and tell her, Mama,
Namwambia mama, mimi nina vita mbali sana huko mbali,
I have a lot of fights with me.
ambako kwa heshima yake mimi ilikuwa siwezi kumwambia.
With her honor, I couldn't even tell her such things.
Anaambia wewe tengeneza maisha yako, tubu dhambi zako.
She tells me, amend your life.
Maana hali hiyo ulionayo ukasema nikaangaliwe, basi utatoka huko waone unakufa kesho.
Because when you go to the experts, you'll see you're dying tomorrow.
Enda ukatubu dhambi zako
Go and confess your sins,
na Mungu wangu atakuokoa.
and my God will save you.
Naja humu naona wahubiri,
I come here and see the preachers.
nikaacha neno hata haya.
I left the word, even I,
Yesu akaniokoa.
and Jesus saved me.
Bwana Yesu akaniokoa.
The Lord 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 Jesus saved me.
Ukiacha neno hata haya,
When you leave the word, even I, someone like me, Jesus doesn't work with such a person.
mtu kama mimi, Yesu hafanyi kazi kwa mtu kama. Lakini yule asemaye ndiyo Bwana, hata makombo, hata umbwa asiula makombo yaangukayo chini ya meza bwana zao.
But the one who says, yes, Lord, even the breadcrumbs, even the dogs eat the crumbs under the master's table.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaambiwa mama,
And you're still woman,
imani yako ni kubwa,
your faith is so great.
enda zako kwa amani, mwanao amepona.
Go with peace, your child is well.
Maana mama hakusema hata haya.
Because the woman didn't say even I.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
So our God is a saving God.
Usiku wa kuamka jana saa 7 kasoro dakika 10 hivi, ndugu mmoja akapiga simu, yuko huko bara huko, tena ni mhubiri wetu, anasema ai,
So just yesterday night, at around 10 minutes past 1 a.m., a brother called me from up country. Our preacher, he said,
jino na kichwa kinatwanga kweli kweli, pastor mtumishi.
I'm having a toothache and a headache all the same. Oh, the servant of God.
Nimevumilia, nimeomba, hapana.
I have persevered and prayed.
Nikafurahi maana ametimiza Biblia.
I was happy because he has fulfilled the word.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
One of your own is unable.
na naombe dua kwa Bwana awapaye wote wala hakemei.
Let him pray to God. One who gives all and doesn't rebuke,
Ana moyo wa kuchangamuka, na aimbe zaburi.
he has a cheerful heart. Let them sing the Psalms.
Bado hawezi, naite wazee.
And he's still unable. Let him call the elders.
Nikajua huyu ametimiza Biblia, anaenda kupona sasa.
I knew he has fulfilled the word and he's going to get well.
Kamwambia ndugu, umetimiza Biblia.
And I told him that you fulfilled the Bible.
Ungesema basi hata mimi nami niombee wengine wapone, tena mimi nami niseme niombeeni, atakukanyaga.
You could have said, even I. For me who prays for people, I ask for prayers, he will press you.
Nikamwambia ndugu, daktari hajigangi mwenyewe,
I said that a doctor doesn't treat himself.
daktari hajiagui mwenyewe.
A doctor doesn't treat himself.
Akiwa mgonjwa anaita mwenzake afanye hivi ndio adunge.
When he's sick, he calls another doctor to come and inject them.
Nikamwambia umetimiza Biblia ndugu.
I told him that you fulfill the Bible.
Vile unavyotia watu moyo, amini ndugu, amini ndugu, amini dada.
The way you're encouraging people and encouraging others, and he's also,
Na amekazwa kabisa. Yatakuja kwako na wewe na
they'll also come upon you.
lakini umetimiza Biblia.
But you fulfill the Bible.
Funga macho.
Now close your eyes.
Tukaomba sawa sawa na neno la Mungu.
We prayed in accordance to the word.
Bwana Mungu wa mwanzilishi, ulisema mtu wa kwetu akiwa hawezi aombe dua kwa Mungu.
Oh God of our founder, you said when one of our own is unable, let him pray to God.
Ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi.
He has a cheerful heart. Let him sing the hymns.
Amekuwa hawezi bado, aite wazee wa kanisa.
So he is now still unable. Let him call the church elders that he has fulfilled your word.
Ndugu yule ametimiza neno lako. Nawe ulisema
And you said,
utalitazama neno lako ulitimize.
you look to your word and fulfill it.
Timiza neno lako kumuinua.
Now fulfill your word.
Ulisema mgonjwa huyo utamuinua hata kama liko neno.
You said you'll uplift the sick even though there is a word.
Semehe ukamuokoe ukamuinue.
Forgive, save, and uplift them.
Hiyo mishipa ya meno
All the muscles of the tooth and the headache, in the name of Jesus, the devil you overcome, because he has fulfilled the word of God.
na hicho kichwa kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa. Maana ndugu huyo ametimiza la Mungu huyu. Utoke kwa jina la Yesu.
And be cast out in the name of Jesus.
Mwambie ndugu, fungua macho, umepona kwa jina la Yesu.
And I told him, now open your eyes, you're healed.
Usiangalie jino la wewe, sema asante kwa uponyaji.
Don't look at the toothache, just say thank you for the healing.
Kulipokucha mimi nikiomba nimesahau tayari.
In the morning, when I pray, forget.
Baadaye nikaona simu kumekucha asubuhi.
Later on, I received a call in the morning.
Nikaona simu inapigwa.
I received a call.
Nani huyu?
Who is that?
Nikaona ni ya pastor. Ni nini sasa?
And I saw it's the pastor's number. Okay, I'm the one.
Haya, una nini pastor?
Now what is it, Pastor?
Asema nashukuru Mungu wa ulipoomba baada ya muda kiasi nikapata usingizi mpaka asubuhi.
I thank the God of. When you prayed, after some few minutes, I got some sleep.
Nimepona kwa jina la Yesu.
And I'm healed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu umfanye kuwa kimbilio na uvae ngao ni imani.
Our God, that is our refuge, and you put the armor which is faith.
Unapoambiwa nyamaza, usiendelee, usinyamaze.
When you're silenced, don't be silenced.
Uendelee kuitana.
Just go on calling him.
Kutafanyika kitu.
Something will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anasema huwapa wote na hakemei.
Because he says, he gives all and doesn't rebuke.
Tusomee Yakobo 5, Yakobo 1:5.
Read James.
Ndio muvae ngao ya imani.
So have the shield of faith, the shield of faith
Ngao ya imani na mwenendo wa uzuri wa utakatifu muvae.
and the beauty of holiness.
Ndio mtamshinda shetani.
Then you're going to overcome the devil.
Yehoshafati akaona watu wanashindwa vita.
And Jehoshaphat saw people are being overcome.
Na si kawaida watu washindwe vita.
And it was not normal for them to be defeated.
Kumbe wameacha njia ya Mungu.
So they have left the way of God.
Wanashiriki njia za mataifa.
And they're partaking the ways of the Gentiles.
Akawaambia njoni hapa.
And he told them, you come over.
Mbona tushindwe na sisi tuna ahadi ya kushinda wana wa Israeli?
How comes you should be overcome and we have the promise of overcoming?
Njoni.
Come over.
Mnamwamini Mungu?
You're believing in God,
Lakini je, ya manabii mnayaamini?
but do you believe in the ways of the prophets?
Ya manabii neno la Mungu.
And of the prophets is the word of God.
Je, hayo mnayaweka moyoni?
Do you have that in your heart?
Je, mwanenda kwa hayo?
Do you go by those?
Au mmerudi kunungunika?
Or you're now murmuring?
Mmerudi kulaumu?
Or you're now blaming?
Mtashindaje vita?
How are you going to overcome in the wars?
Ijapo mna ngao ya imani.
Even though you have the armor of faith, first you have to have the shield of faith, and then, and your ways.
Kwanza uvae ngao ya imani, alafu na mwenendo nao wako nao uwe katika uzuri wa utakatifu.
It should be in the beauty of holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani na matendo.
Faith and actions.
Tusomee hapa.
Read for us.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed.
Anasema
He says,
mtu wa kwenu amekuwa na hekima,
one of you has no prudence, let him pray
aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
to God who gives them liberally, and he doesn't rebuke, and he'll be given.
Aombe pasipo shaka.
And he prays without worries.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mwenye shaka hapati kitu kwa Mungu.
Because one who has doubts will not get a thing.
Mwenye shaka asidhani atapokea kitu kwa Mungu.
One who has doubts will not get a thing from God.
Lakini ujaliwe kuvaa ngao ya imani.
But being able to have the shield of faith, and you have the challenges with you,
Hata changamoto zimekuja, lakini Bwana akujalie shaka itoke moyoni mwako, uendelee kuitana.
but the Lord to take away any doubts in you, and you go on calling, and all the challenges, all the troubles becoming more, let not doubt come to you.
Ile changamoto, ile shida kuzidi, isikufanye shaka iingie, uendelee kukaza.
Be able to press on.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
And he says,
utapokea kitu, lakini mwenye shaka atapokea kitu kwa Bwana.
you're going to receive something. But one who has doubts will not receive anything.
Mungu hakemei, na ukiona mahali anakemea huwa kuna jambo utengeneze, una mwenendo haumpendezi yeye, lakini yeye ni Baba, hajapokemea tena ana rehema.
God doesn't rebuke. When he rebukes, there is something that you need to amend. You have a way that is not good. But he's a father. When he rebukes, he has compassion.
Ukikubali rehema zake.
And he has compassion and mercy.
Anasema huyo aombaye kwa imani pasipo shaka, maana mwenye shaka ni kama mawimbi yanayochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku, na mtu kama huyo asidhani kuwa yatapokea kitu kwa Bwana.
And he says that one who prays by faith, where there's no doubt, because one who is doubtful, it's like wind being tossed and being tossed here and there. And such a person will not receive something from God.
Kwa chini utaendelea mwenyewe.
Then you're going to go on reading.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That's it.
Haya, ngao ya imani unayo na mwenendo wako nao.
Now you have the shield of faith and now your ways.
Tumalize na Nyakati wa Pili
That's Second Chronicles 20:20.
20:20. Yehoshafati akaona watu wanashinda, wanashinda, wanashinda.
Jehoshaphat saw people overcoming.
Kuna nini ndugu zangu?
What is it, brethren?
Tangu lini Washami kutushinda vitani?
Since when did the Syrian overcome in faith, in fight?
Tangu lini watu wa Shamu kutushinda vita?
Since when did the Syrian overcome in the fight?
Sisi Waisraeli, watu wa Yuda, Mungu aliahidi tuwashinde kila saa.
We, the Israelites, the people of Judah, God promised that we are victors.
Mna imani kwa Mungu kweli?
We have faith in God.
Lakini haya manabii mna imani nayo?
But do you have faith with the things of the prophets?
Je, mnapokea maonyo?
Do you receive the warnings?
Je, mwapokea mafundisho anayowafundisha?
Do you receive the teachings being taught?
Je, mwaenenda sawa sawa na Mungu anavyotaka?
Do you go in accordance to what God wants?
Au mmerudi kupenda ya duniani?
Or you love that of the world?
Na Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo.
And the word says that you shouldn't love the world with the things that are in it.
Ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
When you love the world, loving God is not in you.
Tamaa za dunia hii, ulevi, anasa, zinaa, uongo, uchungu, wivu, kiburi.
All the lust of the world, all the wine bibbering and adultery, and bitterness and hatred and envy and boastfulness, pride.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hayo yote yasiweko kwenu.
All that should not be among us too.
Amen.
Amen.
Tusomee 20 uteremke hapo chini.
Read for us from verse 20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, aminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanyikiwa.
Endelea.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuwa juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Bas, wakapigwa.
And they were smitten.
Tusomee.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets, so shall ye prosper. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army and say, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. And when they began to sing and to praise the Lord, set ambushments against the children of Ammon and Moab and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten.
And they were smitten.
And they were smitten.
Smitten unajua eh?
Do you know the meaning of smitten?
Yaani walifyekwa, hakuna kitu kilibaki hapo.
They were slashed, nothing remained.
They were smitten.
They were smitten.
Kama ni mlima unakuwa flat.
If it's a mountain, it's all flattened.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yuda Waisraeli kushindwe vita kivipi?
Judah, and the Israelites. For them to overcome in fights, how is that?
Maana walikuwa wameacha kusikiza manabii, hawaonyeki tena, wanachukia maonyo, hawana upendo wa ndugu tena, wananung'unikiana, wamerudi kusitasita kwa kazi za Mungu, hawafanyi tena kazi za Mungu kwa hiari kama zamani.
Because they were not listening to the prophets. They can't be warned. They hate the warnings. They don't love brethren. They are always murmuring. They are now hesitating in the work of God. They don't work willingly in the work of God.
Wanasema zamani haikuwa kama zamani, si kama leo tena.
They say before is not the way it is right now, okay?
Oh, akashangaa Yehoshafati, mbona vita vinashinda watu hawa tena?
And Jehoshaphat was surprised, why are they overcoming?
Mbona zile baraka walizokuwa nazo haziko tena?
Because the blessings that they've got, they are no longer there.
Wameacha kutumika kwa ustadi wa utakatifu.
They are not serving well in the beauty of holiness.
Ilikuwa kama wanaenda kwa kupiga vita, kuna waimbaji wanaimba ili waingie moral.
So when they were going to fight, we have singers who used to sing for them to come up with the morale.
Hata waimbaji nao wakawa wameanza kurudi nyuma nao.
Even the singers had now backslid.
Wengine ni walevi,
Some were drunkards.
wengine wana mpango ya kando.
Some were doing infidelity.
Ikawa nyimbo zao hazifanyi Mungu akaja juu ya jeshi kuwatia nguvu.
And their songs were not making God to come over to them.
Yehoshafati akaanza kuchagua waimbaji wengine
Jehoshaphat began choosing other singers
ambao ndio wameshika kuonyeka, wanashika la Mungu,
who can be warned and uphold the word of God.
ili hata kule kuimba kwao nako kufanye Mungu ashuke.
So in their singing, makes God to come down.
Maana hata wale waimbao nao wanaimba kwa uzuri wa utakatifu, hawana manunguniko, hawana malaumu.
Because those who are singers are in the beauty of holiness. They are not murmuring. They are not blaming.
Mijini mwao wanapenda waume zao na wake zao, wana amani.
They love their husbands and their wives.
Amen.
Amen.
Watu kama hao wakimwimbia Bwana, Bwana anakuja chini huwa.
When they are singing the Lord, and the Lord comes down.
Wajua hata wanajeshi wa dunia hii kama wanaenda vitani, kuna nyimbo huimbiwa huko kabla battalion haijatoka kwenda vitani,
Even the soldiers of this world, when they are going for fights, there are songs that are sung before the battalion goes for the wars.
basi wanasikia hata adui yuko wapi.
They now feel where is the enemy so that we can work on them.
Hata kule kufa hawakuoni tena, wanatembea kama nyuki, wanataka kuuma watu.
They don't even sing dying. They are walking in crowds going to kill people.
Ukija karibu kimya, basi kwa Mungu nao kuna nyimbo.
When you come nearby, so we have songs with God too.
Hata kuimba kwetu kuimba katika uzuri wa utakatifu, utasikia kuna uvivio ndani, hata waimbaji,
When we sing in the beauty of holiness, you feel there's some revival in even the singers,
lakini umejaa fitina, umejaa mizaha.
but you're full of discord and a lot of blaming.
Utaona hata kuimba wao hakuna utukufu wa Mungu ndani.
You feel even your singing doesn't have revival in God.
Ndio Yehoshafati mfalme wa Yuda akaangalia hata hao wanaoimbia jeshi nao wachaguliwe kwanza,
So Jehoshaphat, the king of Judah, even looked at those who were singing to the army, they were chosen as well.
akawachuja, akabakisha wale ambao wanaimba kwa uzuri wa utakatifu, ndio wakatoka kumwimbia Bwana na kumsifu kwa uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana jeshi letu, maana ushindi ni wetu.
And he sieved them and left those who were singing in the beauty of holiness. So they went to sing to the Lord and to sing in the beauty of holiness and going before the army and saying, praise the Lord. Praise the Lord with our army, because victory is ours.
Mshukuruni Bwana, maana tutashinda.
Praise the Lord, and you're going to overcome.
Mshukuruni Bwana, msiogope.
Praise the Lord. Don't fear.
Mshukuruni Bwana, endeni vitani, mshukuruni Bwana kabla hata hamjafika huko, maana mtashinda.
Praise God. Go to the fight and praise God before you reach there, because you're going to overcome.
We, Roho wa Bwana akashuka, Bwana akashuka, wakasikia wamepewa uwezo na ushujaa usio wa kawaida, maana hata wale waimbaji wanaimba kwa uzuri wa utakatifu.
Oh, the Holy Spirit came down, and the Lord came down, and they were given the ability, the power, and the bravery that was not normal. Because even the singers, they were singing the beauty of holiness.
Uwezo wa Mungu ukashuka kwa wanajeshi,
And the power of God came to the army.
wakawapiga Washami wakawashinda.
And they were all smitten.
Wewe mwongofu ushindwa na vita leo, wewe
So you as a believer, you are overcome with fights.
una mwenendo gani?
Which ways do you have?
Umerudi kwa manunguniko, mawazo yako ni machafu.
You have gone back to murmuring. Your thoughts are evil.
Mwongofu uliahidiwa kushinda.
A saved one was called to overcome.
Yesu alikuja ili uwe mshindi na zaidi ya washindi, na alisema imekwisha.
Jesus came so that you can be a victor and more than a victor. And he said, it's done.
Wasema una imani kwa Mungu, mbona umejaa uoga na hofu?
You're saying you have faith in God. How comes you have fear?
Umeacha kwenda kwa kitakatifu.
You've stopped going in holiness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Watumika kweli kutoa zaka na sadaka, lakini ni vile wewe utakavyo, si kwa sauti ya Mungu inavyokuagiza.
You are serving and giving out tithe and alms in according to your will, not in the voice of God that commands you.
Vita hivi unavipiga kweli vya kumtolea Mungu kutafuta baraka, lakini si kwa uzuri wa utakatifu,
You are fighting these fights and looking for blessings, but not the beauty of holiness.
si kama Mungu anavyokuagiza.
Not the way God is commanding you.
Amen.
Amen.
Huku unahesabu hasara,
You are esteeming losses.
wafanya kutoa tu kutimiza ile neno, jina langu liwe kwa kitabu.
You're just giving so that your name is in the book.
Haleluya.
Hallelujah.
Utashindwa vita,
You're going to be overcome.
baraka hazitaji.
Blessings will not come.
Maana wapiga vita kweli, lakini si vya uzuri wa utakatifu.
Because you're fighting truly, but not in the beauty of holiness.
Unapiga vita vya kutaka amani nyumbani,
You want peace with your home,
lakini wakati Mwisho wa mwezi umefika kama hivi leo hivi.
But during end month, just like such a time.
Saa hii ukienda manyumbani basi kuna chekwa wewe leo.
So at home it's full of happiness, such a date.
Tarehe kama ya leo ukitembea miji hii kuna vicheko.
When you go to these homes here, there is a lot of laughter,
Hata mtu hajaitwa na mzee anasema, hey, unaniita babake Mariamu?
laughing. And when you're called by your husband, you say, oh yes, you're calling me.
Maana kitenge kimetakikana kiletwe
Because we have a fabric that's needed, and we have new shoes to be seen to come.
na viatu vilionekana vizuri viletwe. Amen.
Amen.
Maana anajua karibuni mfuko utakuwa si ni mzito.
Because he knows soon the pocket will be heavy.
Lakini wenye kuogopa Mungu
But those who fear God, it's end month, or the month is not good, they have peace at all times.
ni mwezi uko kona, yeye ana amani siku zote. Anapiga vita vya kutii mume, vya kupenda mkewe kwa uzuri wa utakatifu.
Fighting to be submissive to the husband and to love the wife in the beauty of holiness.
Maana Bwana Mungu alisema na manabii wanafundisha,
Because the Lord Jesus said, when the prophets teach,
vita utavishinda, amani itakuja, baraka zitakuja.
you'll overcome fights, peace will come, blessings will come.
Amen.
Amen.
So imani uwe nayo
So faith, you have it,
na matendo
and the actions
ya kupendeza Mungu.
that please God.
Hallelujah.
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 Kabisa.
That's it.
Kinasema wakatoka wale waliochaguliwa kuimba, wanaimba kwa uzuri wa utakatifu, wakatoka kuliimbia jeshi.
It says, those who are chosen to sing, singing the beauty of holiness, they were singing for the army.
Jeshi lilipoenda vitani kupigana na akina Moabu na akina nani,
The army, when it went to the war to fight with the Moabs and the Ammons and the Syrians, they overcame them.
watu wa Shamu, wakawashinda. Haleluya.
Hallelujah.
Mwisraeli ni wewe na wewe na wewe uliyemwamini Mungu wa mwanzilishi.
You know, and you, and you, who believes in the God of our founder.
Baraka ni zako, amani ni yako, uzima tele ni wako.
Blessings are yours, peace is yours, wellness is yours.
Kwanza uvae ngao ya imani, alafu mwenendo wako.
Have the shield of faith and your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That's it, absolutely.
Kabisa.
Absolutely.
Kabisa.
Indeed.
Ndio tumeachiwa baraka hizi.
So we have all these blessings left for us because we have people, that's the father missionary and our founder mother.
Maana kuna watu, baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, walipiga vita kwa uzuri wa utakatifu, hata kuacha wana wasiende shuleni mwaka mzima,
They fought the fight in the beauty of holiness. And the children didn't go to school for a whole year,
kukaa na nguo moja, sijui ni mwaka mzima, sijui ni siku muda gani, mama mwanzilishi.
staying with one garment for a whole year. I don't know for how long,
Maana mshahara ni kidogo na wahubiri wanataka waende kuhubiri.
because the salary was very little and the preachers were hard to go to preach.
Ndugu mmoja alikuwa na changamoto pande hizi za huku, anaanza kampuni kubwa na ana malengo ya kuinua kazi ya Mungu, kuinua kazi ya Mungu, kujenga makanisa, kuinua wahubiri.
One brother got challenges. He had begun a very big company and he had aims of uplifting God's work, uplifting God's work and constructing churches and uplifting the preachers.
Kuliinuka changamoto, hata hiyo kampuni karibu kama si kukimbilia Mungu na kama si kusimama ngangari kumtumainia Mungu, Mungu akamjalia kumtumainia Mungu wa.
And a challenge came, and if it's not right into God and not being firm and being hoping in God, God enabled him to hope in the God of.
Lakini kuliinuka changamoto nyingi,
But challenges came over,
lakini hakunyamaza, akawa akipiga simu.
but he didn't keep silence. He was also calling.
Lakini hizo changamoto ambazo alizipata ndugu huyo zilikuwa ni za kusema hii kampuni nitaifunga,
But the challenge that that brother got, it was for him to close down the company because we have some witchcraft.
maana kuna wachawi. Aliona changamoto nyingi, wafanyakazi kupata dhiki kila saa, misiba kwa nyumba yake, tabu nyingi, lakini hakuacha kuitana Mungu wa mwanzilishi.
He had a lot of challenges that he saw, and tribulation to the workers, and a lot of grievances, and a lot of troubles. But he didn't stop calling the God of a founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Pamoja na hayo yote hakuacha kutumikia Mungu, akaendelea kuitana.
Together with all that, he didn't stop serving God. He went on calling.
Mwisho tukatuma wahubiri huko, akasema naomba mniletee wazee waje waombe.
At long last, we sent some preachers, and he said, bring elders to pray.
Nikatuma huko watu.
And we sent some church elders.
Toka siku hiyo, ijapo changamoto ziko, lakini akaendelea kuitana ngao ya imani na mwenendo.
Since then, even though challenges are there, but he went on crying, and the shield of faith and his ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Kulinyamaza zi mpaka leo.
It was all silent to death.
Mungu wao mwanzilishi alifanya kazi.
The God of our founder.
Kulinyamaza zi mpaka leo.
It was silent to death.
Kulinyamaza zi mpaka leo.
It was silent to death. He had peace to death.
Kulinyamaza zi mpaka leo. Nikajua, nikamwambia shetani anakuambia unyamaze, useme ai,
And I told him the devil is silencing you.
And you're saying now, I'm constructing all the churches and serving God and serving to God.
kujenga makanisa kote na kutumikia Mungu kote na kutumika kwa Mungu kote, lakini usiogope, Mungu atakutetea.
But don't fear. God will fight for you.
Nikatuma wandugu wakaenda.
And we sent some brethren.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Leo amesimama, amani imepatikana.
Today he's firm and there's peace.
Na waomba tusimame, na waomba tusimame.
I ask you to stand up. I ask you to stand up.
Changamoto ziko, muombe Mungu akujalie kuvaa ngao ya imani.
Challenges are there. Let's pray to God to enable you to have the shield of faith.
Pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Where there is faith, you cannot please God.
Bwana akujalie kipawa cha imani, akujalie moyo uaminio, akujalie kuvaa ngao ya imani moyoni mwako.
Let God give you the gift of faith, a heart that believes. Enable to have the shield of faith in your heart.
Ujapoambiwa nyamaza na shetani, endelea kuita na mwenendo wangu Bwana, umwambie mwenendo wangu Bwana, unijalie kuenenda katika uzuri wa utakatifu, tangu nyumbani mwangu hata kazini kwangu, tumika kwangu.
When you're silenced with the devil, call him and cry. And you tell, Lord, my ways, enable me to go by in the beauty of holiness. In my home, in my working place, in my serving.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi zimekuwa nyingi kambi hii.
We have so many works in our church here.
Mkija fanya kazi kuleni mshibe.
If you come, you eat to your satisfaction.
Wanaofanya kazi kusaidia kukata kuni, ni kufagia kanisa, wale washibe, jioni wanaenda nyumbani wanalala, wanarudi.
Those who assist in cutting firewood and sweeping the church, they should eat and be satiated.
Wapikiwe sima wale.
Let them be cooked for some maize meal.
Na usicholee mwenzako. Usicholee mwenzako huko jikoni.
And don't shout for others because you didn't bring the food.
Maana wewe hukuleta hiyo chakula. Amen.
Amen.
Mpendane.
Love each other, one another.
Hakuna aliyeleta.
There is no one who brought the food.
Vililetwa na Mungu kwa watu wa Mungu kusema viende.
God brought it for the people of God.
Na sote tumekuja kufanya kazi.
And we've all come to work.
Mtu wale ashibe afanye kazi ya Mungu.
Let one eat to their satisfaction and work.
Aende kulala.
And let them go and sleep.
Anafagia kanisa, anakata kuni, anapangusa vumbi wapi?
They are sweeping the church. They are cutting the firewood and wiping the dust here and there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ikiisha tulia mijini mwetu.
When the work is done, we go back to our homes.
Lakini saa hii kuna kazi nyingi, uchafu nyingi huko humu.
We have a lot of dirt and a lot of work.
Karibuni tutaanza kazi ya rangi.
We are going to start painting.
Si wahubiri watatu tu wanapaka huu mji.
Not just three preachers painting the whole church.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa neno lako la jioni ya leo. Ulitupa neno kukumbushana Bwana, kama ulivyompa mtumishi wako Musa kila Sabato akumbushe watu wako. Ndio maana tunakumbushana, maana tuko safarini. Ulituita Bwana, utuhesabie haki, ututukuze. Ulimwita dada yule, ndugu yule, umuhesabie haki, umtukuze. Afikie amani nyumbani mwako ambaye hajaifikia, afikie uzima ambao hajaufikia, afikie baraka ambazo hajazifikia. Nawe ndio maana wanena ili kila mwanadamu apate ufahamu wa kizuizi cha mema yake. Bwana, mjalie kila mmoja ngao ya imani, mjalie kila mmoja Baba kuivaa ngao ya imani na mwenendo wa uzuri wa utakatifu mbele zako Bwana, kukaa katika neno lako, kuenenda kwa uzuri wa utakatifu. Hatuwezi wenyewe, Bwana ndiwe tuwezeshaye. Kila mmoja umjalie Baba moyoni mwake kuvaa ngao ya imani, kipawa hicho kiumbe ndani ya moyo wa kila mmoja. Changamoto pepo anapozileta, uwape kuvaa ngao ya imani, kuendelea kusimama, kuendelea kuita, kuendelea kubisha kama mama yule, kama ndugu yule, ili wafikie ahadi zako. Na tena Baba, pamoja na changamoto hizo, uwaponye Baba, minendo yao iwe ya uzuri na utakatifu, maana Bwana unapendezwa na wenye haki, hupendi dhambi. Dhambi Bwana hupendi. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Umjalie kila mmoja kipawa cha imani, umufike ngao ya imani moyoni mwake. Changamoto zijapo, Bwana apingane nazo, maana changamoto ziko. Bwana ulisema dhiki iko duniani, tujipe moyo, maana wewe umeshinda ulimwengu. Tena Bwana ulisema tuenende kwa utakatifu, kila mmoja auweze mwili wake, ya kutukanwa yako, ya hasira yako, ya uchungu yako, atuwezeshaye ni wewe Baba. Utuwezeshe kuenenda kwa uzuri wa utakatifu kwa kila njia, tukupendeze wewe. Hebu ndugu mpendwa, pendezwaye na Bwana Yesu, muombe Bwana Yesu.
My beloved brethren, one who loved by God, pray to the Lord.
Kama ni wewe una shaka, una imani kweli waomba, lakini una shaka, kinasema yeye hakemei.
If it's you who has doubts, you have faith, but you have doubts. He says he doesn't rebuke.
Unapoomba bila Pasipo shaka yeye hakemei, na ajapokemea tena na rehemu.
When you are praying, when you have no doubt, he doesn't cast out. And when he casts out, he has compassion.
Anapokemea huwa anafundisha.
When he rebukes, he teaches.
Mwambie Bwana, nivike ngao ya imani, tena uniwezeshe kuenenda kwa uzuri wa utakatifu kwa kila neno.
Tell the Lord, put a shield of faith and enable me to go in the beauty of holiness in everything.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu. Tuwezi wenyewe Baba, tuwezi wenyewe Bwana kusema ndio kwa utakatifu. Hatuwezi wenyewe kusema hapana kwa dhambi. Awezaye kumlinda mwanadamu asijikwae ni wewe Mungu uliye juu, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Ukuu una wewe, na uwezo una wewe, na utukufu una wewe Bwana, tangu milele na sasa na hata milele Bwana. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Vika watu wako ngao ya imani mioyo yao Baba. Hawafikii mema, maana wanafika mahali wanaachilia, wanaogopa. Wanafika mahali wanaogopa, hawaendelei kuitana. Uwaponye woga huo Bwana, uwavike ngao ya imani, mioyo yao ithibitike katika imani, kupingana na mwovu shetani kwa imani. Maana ulikuja Yesu tushinde mwovu shetani katika wewe Bwana Yesu. Uwavalishe ngao ya imani Baba, walio hapa, walio nje, mioyo yao ithibitike katika imani na menendo yao iwe katika uzuri wa utakatifu Baba. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Nakushukuru Baba kwa jina lako takatifu. Awezaye kumlinda mwanadamu asijikwae ni wewe Bwana Yesu. Awezaye kumlinda Bwana Yesu ni wewe. Awezaye kumlinda mwanadamu asijikwae ni wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Sisi hatuwezi wenyewe chini ya jua. Uweza una wewe Bwana, na utukufu na mamlaka ina wewe Baba. Wadogo kwa wakubwa wawezeshe kuenenda kwa uzuri wa utakatifu, kukutumikia wewe kwa uzuri wa utakatifu. Uwaponye Baba, uwaokoe kwa jina lako takatifu. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Baba, ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba, uinuliwe mchungaji mwema. Hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu wala la kwa dhambi. Wewe ndiwe unayetutia nguvu Baba. Asante kutenda kutimiza. Asante kuifanya mioyo yetu kuwa thabiti, kuvaa ngao ya imani na mwenendo kwa uzuri wa utakatifu. Nakushukuru Baba kutenda kutimiza. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe tumemaliza ibada yetu.
So we are through with our service.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a word of prayer.
Mkombozi, Mwokozi ndani ya mtumishi wako Baba. Asante Bwana, kweli umeona Bwana, hatutendi kitakatifu, hatuendi Baba. Umemtumia mtumishi wako Bwana, tukaweze kwenda kitakatifu, tukatende Bwana kitakatifu, mwana wa Mungu. Asante Bwana, maana unaweza kutugeuza. Wewe una uwezo Bwana, nguvu na uwezo na mamlaka ni zako Bwana. Wewe una nguvu Bwana, unaweza Bwana kututoa pale tuko, mwana wa Mungu. Asante Bwana, maana nguvu zako ni nyingi Bwana. Uliumba bahari na nchi kavu Bwana, kaumba mbingu na nchi. Hivyo Bwana, uwezo unao wa kuweza Bwana kutugeuza sisi, kututoa kule tuko basi kwa mapenzi yako. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, umemtumia Baba. Uinuliwe Bwana Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa zote Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Tungekuwa wapi kama si wewe? Ni rehema zako Bwana ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana, umetutia nguvu Bwana, nguvu mpya Bwana ya kuweza kukutumikia katika kitakatifu Bwana. Asante kwa jioni ya ukombozi. Tufumue kwa amani Bwana, mtumishi wako kwa amani Bwana, umsaidie, umokoe na kila neno lisilofaa Baba. Sisi kanisa utuokoe Bwana na kila neno lisilofaa Bwana. Wahubiri wote Bwana, Saidia Bwana tukaweze kutenda kitakatifu Bwana, tukamsaidie mtumishi wako kazi hii Baba. Asante kwa huruma zako. Jamii ya mwanzilishi Bwana, usiwaache Bwana, usiwapungukie e Mungu, ili Bwana jina lako likatukuzwe Bwana, kuonyesha kweli Bwana ulikuwa umemwita mtumishi wako Bwana, ulimwita kwa jina lako e Mungu, usiwaache Bwana, usiwapungukie Bwana, endelea kuwafariji, kuwatia moyo Bwana. Asante maana utatenda na utatupumua kwa amani, utatulaza kwa amani, ili jina lako likazidi kutukuzwa Bwana. Pokea sifa na utukufu, yani kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah Bwana, asante Yesu.
Amen. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.